Kwa sababu Pilato alikuwa msomi. Pilato alikuwa msomi. Yeye ndo alikuwa na amri zote. Sasa amri, mtu mwenye amri tayari alikuwa ni msomi. Lilikuwa limesoma sheria lile jamaa, kuhukumu watu, kufunga watu, kutesa watu. Huyu anashindwa kusema, kama ilivyo serikali tu. Mtu akishindwa kusema tufanye, tumchukue mke wake, tuchukue watoto wake, tumpelekee huko magerezani. Wakimuona apate ule uchungu na kufedheheka, hawezi kutoboa siri. Na Pilato alikuwa hivyo hivyo, akasema mimi siwezi kumhukumu huyu mtu. Lakini wakuu wa makuhani wanasimama wanasema ni heri umfungulie Baraba kuliko kumwacha huyu bwana aishi. Unapokuwa na roho ya mazoea, manake hata adui aliyeko ndani yako atazidi kukaa tu. Sasa ni heri uwe na maadui ambao wa faida. Ni lazima. Hakuna mtu asiyekuwa na adui. Yesu alikuwa na maadui wa faida, wale sio wa hasara. Ndio maana Petro